Naam, asante Enet kwa taarifa hiyo kutoka Dodoma. Taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo iliyoko jijini Dar es Salaam imewaonya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitumia jina la taasisi hiyo kufanya udanganyifu kwa wanafunzi waliofanya vibaya katika mitihani yao ili waweze kupatiwa alama za upendeleo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu mkuu wa taasisi hiyo Dr. Zakayo Lukumai amesema kwa kushirikiana na vyombo vya dola tayari mtu mmoja amekamatwa kwa tuhuma za kujihusisha na udanganyifu huo.
Mwanafunzi mmoja alitupigia simu akatuambia kuna mtu anayejifanya ni fulani anayefanya kazi katika idara ya mitihani ameniomba shilingi milioni 4 ili aweze kumsaidia. Huyu mwanafunzi akatuarifu na sisi tukaanza uchunguzi. Kwanza tukathibitisha kwamba ile namba aliyotumia kumpigia huyo mwanafunzi haina uhusiano na mfanyakazi yoyote wa taasisi hii. Na baadaye tukafungua jalada TAKUKURU na upelelezi uliendelea, na hadi sasa upelelezi unaendelea kwa ajili ya kesi kama hiyo. Lakini sasa kuna mwingine wa Arusha naye alitupa taarifa hiyo, na mwingine wa Morogoro. Kwa hiyo so far kwa rekodi zetu tulizo nazo ni wanafunzi watano ndio wameweza kutupa hizo taarifa kwamba kuna watu wanaojifanya ni wafanyakazi wa taasisi ambao wanahitaji hela. Sasa huyu wa sasa hivi ambaye alitupigia simu, ambao sasa ndio imetupelekea tufanye huu uchunguzi, ni kwamba alimpigia huyo mwanafunzi simu kwamba kuna anasema sasa yule tapeli kwamba tuko kwenye process ya kurekodi matokeo kwenye kompyuta, na katika hatua hii naweza nikakusaidia, umefeli masomo mawili, sasa wewe leta hela ili tuweze kukusaidia, tukupe maksi ili uweze kufaulu. Huyu mwanafunzi akaposti kwenye group lao la wanafunzi kwamba je, hiki kitu kinawezekana? Wanafunzi wenzako akamwambia haiwezekani, lakini wengine wakamshauri. Sasa akapata mtu ambaye amemshauri kwamba nenda toa taarifa kwa mkuu wa chuo. Sasa alivyokuja na akaandika ile email, na baadaye sasa nikaanza kufuatilia, ndio tukamkamata.
Aidha, Dr. Lukumai ametoa wito kwa wanafunzi wote wa taasisi hiyo ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo kuzingatia taratibu na kanuni za udahili ambao hufanywa na taasisi ya elimu ya mafunzo ya ufundi NACTE. Tangu kuanzishwa kwa taasisi hiyo mwaka 2007, zaidi ya wanafunzi 3,000 wamefaulu mitihani yao, zaidi ya wanafunzi 3,800 wamerudia mitihani yao, huku wengine 702 wakishindwa kufanya vizuri katika mitihani hiyo. Chama